Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Wewe unayetazama na wewe ambaye unasikiliza, hii ni Promover TV. Leo tupo hapa mjini Dar es Salaam, Tanzania, na darasa la ushuhuda linaendelea. Nimevutiwa sana na hiki kisa na nikatamani tukielewe kidogo namna ambavyo nguvu ya Mungu inaweza ikafanya kazi kwenye maisha yetu. Na nini ambacho kimenivutia, bila shaka unamkumbuka mtumishi wa Mungu, ni yule ambaye tulikuwa na mkutano hivi karibuni, siku si nyingi tulikuwa na mkutano, na ule mkutano ulifanyikia Mbezi Magufuli Terminal, opposite pale kwenye hivyo viwanja vya Magufuli Terminal kama unakumbuka, na tulikuwa na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela. Sasa katika mkutano tulikuwa tukizungumza mawili matatu, mimi na mchungaji, na namna ambavyo mtumishi wa Mungu alipata neema ya kunieleza mambo mengi. Mmoja alikuwa ananiambia kuhusu taratibu ama utaratibu wa watumishi kuomba makanisani, na hii nikapenda iwe somo sana kwako kwamba usione kila siku watu wanajibidiisha kuomba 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 makanisani ukachukulia poa hii nguvu ama ukachukulia poa muda ambao wanaotumia kuomba. Sasa mtumishi wa Mungu alikuwa na taratibu, baadaye atatuambia vizuri hapa. Alikuwa na taratibu ya kuomba, na baada ya kuomba maombi siku ya siku mwaka jana walikuwa kabla hawajaja hapa Dar es Salaam walikuwa kule Tabora. Atatuambia maeneo ya kule Tabora, Urambo kule walikuwa Busoke kama sijakosea, Usoke, yes, Usoke walikuwa huko. Na baadaye kama wewe ni wa Tabora utakuwa unakumbuka ama utakuwa ulisikia kama ulikuwa jirani pale Usoke, alitokea binti mmoja ambaye yeye alikuwa ni mchawi, akajidhihirisha ama akajikuta yuko maeneo ya kanisani. Nini kilitokea? Kilifanyika kitu gani? Na huyu binti kwa haraka haraka na zile story ambazo tulikuwa tunazungumza, hasa chakula chake kikubwa ilikuwa ni damu, nyama za watu, na baadaye maombi na maombezi aliweza kuvitapika vile vitu. Bado yuko naye, na baadaye tutapata wasaa mzuri mwisho wa hiki kipindi, na namna ambavyo atakuwa anaendelea kumlea katika roho, tutakuja tulete ushuhuda wa huyo binti wote. Lakini leo natamani usikie kuhusu nguvu ya Mungu na udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yetu ya kawaida kama wanadamu, na utamsikiza mtumishi wa Mungu Mchungaji Masaga pamoja na mama Mchungaji Masaga. Utasikiliza namna ambavyo waliweza kumpata huyu binti na namna ambavyo wanaendelea naye, lakini nguvu ya Mungu ilivyoweza kumfunua mpaka kufika hapo. Yaani ilifikia hatua ambapo wao wachawi walivyokuwa wanatembea kwenye msafara wao wakamwacha pale yule binti awasubiri, huwezi amini walikuwa na mafuta ya upako. Kumbe wachawi wana mafuta ya upako. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza na kuweza kuvielewa. Mimi naitwa Eric Audax na sauti na picha unavisikia vizuri sana nikiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Shalom shalom, wakati unaendelea kutufuatilia. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, amina, amina.
Habari ya siku mbili tatu.
Bwana Yesu ni mwema sana.
Ndio, nilitamani kusikia kile ambacho ulishiriki pamoja nami kuniambia.
Yeah.
Na mimi natamani ujitambulishe majina yako, lakini kabla hujatambulisha majina tungesogea mbele za Mungu uombe baraka juu ya huyu anayetutazama sasa hivi, alafu tuyajue majina yako.
Asante sana. Basi naomba niombe kabla tujaanza kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu ninakurudishia sifa nyingi na heshima nyingi mchana wa leo. Asante kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kushiriki shuhuda hizi ambazo Bwana Yesu ni wewe mwenyewe umezisababisha zitendeke katika jina la Yesu. Tunapoenda kuanza kipindi hiki na kiweka mikononi mwako, na kila kitu ambacho tutakizungumza mahali hapa kama ushuhuda kikalete mabadiliko ya kweli kwa mtazamaji, kwa msikilizaji na kila mmoja ambaye anahusika na sisi muda huu. Naweka mikononi mwako Uanze pamoja na sisi na umalize pamoja na sisi. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Majina yako ni nani?
Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Joseph Masaga. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Tukiwa tunazungumza, wewe tazama tu mtazamaji anayetufuatilia. Ndio, ni mtumishi wa Mungu umetuambia kabla ya kuwa hapa Dar es Salaam, ulitokea hapa Dar es Salaam kwenda mkoani, mnaita hivyo Tabora, kwa ajili ya huduma. Natamani utupitishe namna ambavyo kanisa lako kule, na wewe ni mchungaji wa makanisa ya TAG, ya? Natamani tujue kuhusu namna ambavyo huu muujiza ama kile kitu ambacho tuliweza kukisikia, tuweze kuelewa nguvu ya Mungu inavyoweza kutenda kazi kwenye maisha ya Mkristo. Pengine mtu anaweza kawa anaomba, ajui kama kuna nguvu inamjibu, ajui kwenye vitu vingi, na wewe pia umepata nafasi ya kuweza kusikia kwa huyu binti, utatuambia siri nyingi sana. Karibu sana.
Amina, asante sana. Kweli mtangazaji, kama ulivyosema, si mimi kabla ya kwenda kule tulikuwa tunaishi hapa Dar es Salaam pamoja na familia yangu, lakini baadaye Mungu alitupa neema ya kuingia shambani, na sehemu tuliokwenda kuanzia utumishi, mimi pamoja na mke wangu na watoto wangu, ni sehemu inayoitwa ni mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo, tarafa ya Usoke. Kwa hiyo tulikwenda kuanza huduma ya utumishi kama wachungaji sehemu inaitwa Usoke. Na baada ya kufika kule, Bwana Yesu aliendelea kujidhihirisha. Tuliendelea kuona matendo makubwa ya Mungu sana. Na njia mojawapo ambayo ilisababisha hayo yote yatendeke ni maombi. Mungu alitupa neema kubwa sana ya kuwekeza kwenye maombi, kwa sababu lile eneo lilikuwa ni eneo ambalo sio rahisi sana katika ulimwengu wa roho. Na kwa ufupi tu, sisi tulifika pale na kuanza hiyo huduma, tulikuwa sio wa kwanza. Walishapita wachungaji kama 7 na sisi sasa ni 8 kwa kipindi hicho mwaka 2014. Na hatukukuta kanisa wala tofali wala kiwanja, walikuwa nasalia kwenye ofisi kwenye jengo la CCM. Lakini Bwana Yesu akatupa neema ya kujenga kanisa kubwa na likafanyiwa karibu na finishing, lakini kwa kweli kanisa kubwa sana. Lakini vyote hivyo vilitokea kwa sababu ya maombi. Tuliamua kumomba Mungu mfululizo, na maombi yalikuwa yanafanyika kila siku jioni, na Jumatatu mpaka Jumamosi, kila siku kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni. Na baada ya kuendelea na utumishi, Bwana Yesu alikuja kutenda muujiza mkubwa. Miongoni mwa miujiza mingi ambayo ilitendeka, mojawapo ya muujiza mkubwa ni tukio kubwa ambalo lilitendeka kule ni binti yetu huyu ambaye alikuwa anaishi Gambosh tangu utoto wake. Alichukuliwa kwa wazazi wake akiwa ni mtoto mdogo miaka 2, na baadaye akaishi miaka kama 20
Akiwa Gambosh.
akiwa Gambosh, na alikuwa hawezi kula chakula kingine chochote muda wote huo wa miaka yote hiyo alikuwa anakula chakula, alikuwa anakula nyama za watu na damu za watu. Lakini wakati wako kwenye ziara zao, vikao vyao vya kichawi Tabora, sehemu inaitwa Ipuli, baada ya kumaliza vikao vyao wakaamua kuja eneo ambalo tulikuwa tunachunga sisi, au kijiji ambacho tulikuwa tunachunga sisi, kijiji cha Usoke. Na walikuwa wanakuja pale kuleta mafuta ya upako pamoja na mama zake wakubwa kwa maana ya wamama uchawi. Baada ya kufika eneo la kanisa, wakaamua kutua pale. Sasa mimi naamini hawakuamua kutua kwa hiari yao, isipokuwa kuna nguvu iliyowavuta wakaamua kutua pale. Walipotua pale ndio wakamtelekeza huyu binti, akamwambia ubaki hapa mpaka tutakaporudi. Sisi tunapeleka mafuta ya upako sehemu nyingine inaitwa Warabuni, eneo lile lile la Usoke. Sasa amekaa kwa muda mrefu, wale hawaji, karibu na kanisa kabisa, kama labda hatua 10 tu za mtu mzima, sehemu aliyoachwa na sehemu kanisa lilipokuwepo. Baadaye akaamua kujidhihirisha, akapaka dawa zake za kujidhihirisha kwa watu, akaonekana. Baadaye akaja kanisani.
Alipokuja kanisani akamkuta mama mchungaji, kuta mama mchungaji yuko pale. Na mimi baadaye nikatokea, lakini baadaye tukaanza kumhoji, akajisema mwenyewe kwamba hajawahi kuishi dunia hii ya kawaida, ila amekuwa akiishi mji wa kichawi, yani Gambosh, kwa miaka yote.
Na maeneo ya Gambosh ambayo alikuwa anataja ni maeneo gani? Au huo mji uko maeneo gani kwa mujibu wake alivyosema?
Kwa mujibu wake anasema huko mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Bariadi kama sikosei. Kwa hiyo ameishi maisha hayo kwa eneo lile na mpaka anakuja pale
Bariadi sasa hivi ni Simiyu. Kipindi kile ilikuwa Shinyanga ya.
Simiyu, ya baada ya mikoa kugawanywa. Kwa hiyo amefika pale ana mzigo wake, ana mfuko ambao alikuwa amebeba vitu vyote vya kichawi. Alikuwa na damu kwenye chupa, damu ya watu, na alikuwa na hilizi za kila aina, lakini pia alikuwa na kitu ambacho anasema kikipiga hivi kinaita wachawi, mchawi anasikia popote pale. Lakini alikuwa na vitu vingi sana ambavyo picha zake tunazo, maana tulivichoma kanisani. Kwa hiyo baada ya hapo akaanza maisha mapya, akasema nimechoka kuishi maisha hayo. Akasimulia jinsi ambavyo wameua watu, jinsi ambavyo wamekula damu tu, jinsi ambavyo wameishi maisha ya huko, lakini kwa shida kubwa sana. So na hayo yote yalitendeka kwa sababu ya maombi ambayo tuliamua sisi kuwekeza kama kanisa, na yalikuwa yanafanyika chini ya mchungaji na mama mchungaji na watu wengine ambao Mungu alitupa kufanya nao maombi, kwa sababu haikuwa ya kawaida. Ni maombi ambayo yalikuwa yanafanyika kila siku, lakini pia tulikuwa na mkesha kila wiki, na hali hiyo iliendelea nadhani ndani ya miaka 2 mfululizo, bila kuacha maombi, bila kuacha mikesha. Na hiyo ndio nguvu ambayo naamini kwamba ilisababisha huyu binti na wale watu mama zake wakubwa kumwacha pale, na yeye baadaye kuonekana na akajidhihirisha kwenye kanisa letu.
Na tabia ama ile mienendo yake wakati mmempata, unaweza kukumbuka tangu mmempata na namna ambavyo yeye amekuambia hatumii chakula cha kawaida na mazingira ya pale kanisani na watu walimchukuliaje na yeye tabia yake ilikuwaje?
Ya, asante sana mtangazaji. Lakini kabla ya hapo kijijini au kwenye hiyo tarafa, kanisa letu la TAG au Soke ndio lilijulikana kama kanisa la maombi. Kwa hiyo walilifahamu hivyo na tulijulikana hivyo kwamba hilo kanisa ni watu wanaoomba kila siku. Na baada ya huyu binti kupatikana katika mazingira hayo, kwa kweli ilikuwa ni kitu kigumu sana, kwa sababu alisema kwamba hajawahi kula chakula chochote isipokuwa ni damu. Kwa hiyo tukachukua ule mzigo wote ambao alikuwa ameubeba unahusiana na mambo ya uchawi tu. Kulikuwa na dawa za kupaka kaonekana, kuna dawa za kupaka kapotea, kulikuwa na chale ya mikononi mwake kwenye viganja, akishika hiyo chale anaweza ni kama kengele. Ana makovu kwenye mwili wake ambayo ilichukuliwa nyama kule na mambo mengine mengine, kitu ambacho hatukukijua. Kumbe alikuwa amemezeshwa hilizi pamoja na vitu vingine vingi ambavyo vilikuja kutoka kwa njia ya kutapika au kwa njia ya haja baada ya maombi. Kwa baada ya kumpokea na kumshuhudia habari za Yesu na kumkamata hapo, tukaamua kuwa naye sisi, mimi mchungaji na mama mchungaji, kuwa sehemu ya familia, maana alisema hana wazazi, maana amepata ufahamu akiwa katika mji wa kichawi. Nakumbuka siku ya kwanza ilikuwa ni Ijumaa, tulipomaliza ibada tukaamua kwenda naye nyumbani kwetu. Kwa namna ambavyo alikuwa anaonekana, kwa kweli alikuwa anatisha, lakini mioyoni mwetu tulikuwa na amani ya kumpeleka nyumbani. Tulichofanya, vile vifaa ambavyo alikuwa navyo tuliviacha madhabahuni kanisani, kwa sababu tuliamini namna ambavyo madhabahu ilikuwa imezungukwa na maombi ya kutosha, asingekuja mtu yoyote kuchukua vile vifaa. Kwa hiyo tukaondoka naye mpaka nyumbani kwetu, na kitu cha kwanza ambacho tulipata shida naye ni namna ambavyo alikuwa amelelewa kule.
Mmojawapo alikuwa hawezi kula chakula chochote. Sasa tunamfundisha kula ugali. Tutaanzaje sasa? Hajui wali, hajui nini. Chakula mojawapo ambacho alikuwa anaweza kukila katika vyakula, alisema alikuwa anaweza kula kidogo keki. Maana keki zilikuwa zinatengenezwa kwenye mji wa kichawi, yani gambosh, keki ambazo zilikuwa zimechanganyikana na damu. Wanachanganya na damu. Hakuna chakula kingine ambacho alikuwa anaweza kukila. Kwa hiyo siku ile ya kwanza tulikaa naye na huku tunawaza kama binadamu kwamba itakuwaje. Lakini umefika usiku wa manane, mama mchungaji akawa ni kama anaamshwa. Anaonyeshwa kwa maono kwamba kuna watu wengi wamekuja wanamtafuta huyu binti. Akaniamsha na mimi tukaenda pale sebleni alipokuwa amelala, tukamwamsha haraka haraka. Akaamka akasema kweli dakika hiyo hiyo walikuwa watu wamekuja kumfuata, wanalia, wanasema tumepewa adhabu kubwa kule, kama ni kufa na adhabu zingine za kutokula kwa muda mrefu. Wanasema tunakwenda, tunakuchukua, lakini hawawezi kumchukua. Ule usiku ule ule akatokea mtu kama juu hivi au ukutani ambaye alikuwa na mavazi meupe. Wakati huo huo, wakati wale wengine wanahangaika naye kumchukua, akatokea akamwambia, usiogope, mimi niko pamoja na wewe.
Hapo anawaeleza wakati ambapo mlikuwa mkimueleza maono yale ya mama mchungaji kwamba alichokiona mama mchungaji na yeye akakikubali kwamba ni kweli.
Baada ya kumwamsha sasa, yes, akakikubali kwamba tumekuja tumeonyeshwa sisi wakati tumelala kule kwamba kuna watu fulani wamekuja na kushambulia au nataka kukuchukua. Ni kweli? Akasema ni kweli. Akakaa sasa akaanza kutusimulia vizuri kwamba kweli wamekuja wanataka kunichukua hapa, lakini akatokea mtu mweupe pia akaniambia usiogope, niko pamoja na wewe wala hawatakuchukua, nimekuleta hapa kwa makusudi maalum. Kwa hiyo akalala. Asubuhi yake maisha yakaendelea. Hawezi kumsaidia vitu vingi vingine, kula na vitu vingine ambavyo alikuwa hawezi kuvifanya kwa sababu alikuwa katika ulimwengu mwingine. Na sisi wenyewe tukaendelea kujiridhisha, je, huyu mtu kweli ni kweli ametokea huko na nini? Lakini kweli tukaamini kwa namna ambavyo matendo yaliendelea kutokea wakati tunaishi naye. Mojawapo, tulikuwa tunafanya maombi mfululizo, tukaongeza baada hapo sasa, baada ya kuwa naye na tulipojua kwamba kumbe wale watu wanamfuatilia, tukaongeza maombi. Tukawa tunakwenda naye kanisani kila siku. Kwa hiyo maombi yalikuwa yanafanyika kuanzia saa baada ya ibada, tunafanya maombi, tunafanya ibada baada ya neno tunaingia kwenye maombi. Kwa hiyo maombi yalikuwa yanafanyika wakati mwingine mpaka saa 4 usiku. Lakini akaanza kutapika vitu vya ajabu sana. Na hivyo vitu vyote alivyovitapika tunavyo, tumeweka kumbukumbu. Alianza kutapika hilizi, akatapika hilizi tena, akatapika pete. Na wakati
Na wakati huu umepita muda gani baada ya maombi na baada ya kutapika vile vitu vya kwanza na muda wa kuchoma, ulipita muda gani kuanza tena kutapika hivyo vitu?
nakumbuka alikuja kanisani, tulimkamata siku ya Ijumaa, Jumapili yake vitu hivyo tukavichoma madhabahuni. Nakumbuka ilipita kama wiki moja tu baada ya maombi mfululizo yakiongozwa na mama mchungaji pamoja na mimi na lile kwa jopo lile, kwa sababu nilikuwa sio mwenyekiti wa maombi kanisani. Mimi nilikuwa kwenye nafasi yangu kama mchungaji, lakini mama mchungaji ndio alikuwa anaongoza hiyo nani ya maombi. Kwa hiyo ilipita kama wiki moja akaanza kutapika hivyo vitu. Akatapika hilizi ambayo tunayo, akatapika tena hilizi, akatapika pete ambayo pete moja alikuwa amewekewa tumboni, lakini nyingine alikuwa amevaa. Wakati tumkamata ile siku alikuwa na pete kwenye kidole chake na cha pili kutoka mwisho cha katikati ya ulikuwa ni mkono wa kulia kama sikosei, wa kulia. Akasema hii pete kazi yake nikimwelekezea mtu ananifuata mwenyewe na ninaweza kumpeleka popote ninapotaka. Kumbe nyingine alikuwa amewekewa tumboni ambayo alikuja kuitapika. Kwa hiyo kipindi ambacho tulimkamata ilipita kama wiki moja akaanza kutapika hivyo vitu. Kwa hiyo aliendelea kutapika wakati tuko kule, tapika vitu, akatapika vitu. Wakati tuko kule alitapika kama hilizi 8. Tukadhani sisi labda hapo ndio mwisho.
Baadaye ndo tukapata uhamisho wa kuja Dar es Salaam akiwa ametapika kama hirizi 8 wakati tuko Usoke. Tumekuja hapa, tukaletwa hapa Mbezi Luis, kupewa kanisa, tukapewa kanisa la TAG Mbezi Luis ambapo sasa hivi ndo tunachunga. Maombi yakaendelea. Tuseme tu aliendelea kutapika vitu vya ajabu zaidi ya mara zaidi wakati tuko kule Usoke. Mojawapo ya vitu alivyovitapika ni mifupa ya watu baada ya maombi.
Najuaje kwamba ilikuwa mifupa ya watu?
Ni mfupa wa mtu na yeye mwenyewe alikuja kushuhudiwa katika kumbukumbu zake. Alishapewa mfupa wa mtu.
Au
Yeye alidhani ni mmoja, lakini kumbe ilikuwa ni mifupa ni mingi. Kwa alikuwa anamezeshwa kichawi, ni mifupa mikubwa ambayo picha zake tunazo. Kwa mojawapo ya vitu alivyotapika ni mifupa ya watu. Alitapika hirizi zaidi ya moja, yani hirizi ni kubwa kama ngumi, lakini zimeunganishwa mbili na zingine zimeunganishwa tatu. Alitapika chupa kubwa ambazo ndani yake ilikuwa imewekwa hirizi. Alitapika vitu kama nyama kubwa ambayo ilikuwa inaishi tumboni. Alitapika vitu vyeusi ni kama dawa fulani, na alikuwa akitapika baada ya maombi makali, yani maombi yanaombwa zaidi ya masaa 2. Kwa hiyo tuliendelea kuishi maisha ya maombi kwa ajili pia kumkomboa huyu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa, lakini Bwana Yesu alituwezesha kuishi maisha hayo ya maombi, kumwombea kila siku, kila siku, kila siku. Kama mimi kwenye huduma zangu za kichungaji, Mungu ambariki sana mama mchungaji, aliendelea kufanya kazi hiyo kwa uaminifu bila kuchoka. Kwa hiyo ilifikia kipindi alipokuwa anatoa kitu kimoja baada ya kingine, alikuwa anachanganyikiwa. Alishawahi kuishi kama sikosei kama siku 2 hivi au 3 kama bubu. Bubu kabisa, kama ninavyoongea mabubu kwa njia ya alama. Kwa hiyo kulikuwa ni vitu vya maagano ambavyo vilikuwa havitakiwi kutoka ndani yake kwa namna yoyote ile. Sasa vilipokuwa vinatoka ni kama alikuwa anavunja agano. Kwa hiyo anachanganyikiwa totally kabisa na kuwa ni mwehu fulani hivi. Mnaanza maombi tena mpaka anakaa hali ya kawaida. Kila kitapika kitu kikubwa anachanganyikiwa, hawezi kuongea vizuri, anataka kukimbia, ni mtu wa kushikilia, mnaomba akili zinarudi, anatapika tena. Kwa hiyo haya mambo yamefanyika tena ndani ya mwaka mzima, maombi mfululizo, hakuna kupumzika. Na baadaye nakumbuka siku moja wakaendelea kumfuatilia wachawi kutoka kule Gambosh, kwa sababu walikuwa wanalalamika, wanasema huyu ndo alikuwa ameshika ule mji wa kichawi, yani Gambosh, kwa sababu ya nyota yake. Nyota yake ilikuwa ni kali sana. Alikuwa ni mtoto of course, ana miaka 20 na sasa hivi. Kwa hiyo walikuwa wanamtegemea kule, ndio alikuwa ni kama nguzo ya ule mji. Kwa hiyo walikuwa wanakuja mafungu na mafungu, magrupu na magrupu kumfuatilia pale nyumbani kwangu. Lakini Bwana Yesu alitutetea sisi, hatukudhurika kwa uchawi huo, na bado yeye aliendelea kukaa bila kuchukuliwa, ingawa siku moja alikuja kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Asubuhi katika hali hiyo ya kuchanganyikiwa, jana yake ametapika tena kitu kingine. Alikuwa anatapika mawe, alikuwa anatapika vitu kama hivyo. Akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kumbe walikuja kumchukua, wakamuongoza katika njia ambazo hazikuwa rasmi, wakampeleka mabondeni huko kama unaelekea Goba. Baadaye nikawa nimempigia mtumishi wa Mungu Pastor Katekela, akasema, mchungaji, omba tu, kama Mungu huyo mtu amemleta mikononi mwenu kwa maombi, fanya hayo hayo maombi, atamrudisha. Nikaripoti kituo cha polisi, lakini polisi ikaambiwa utaratibu wetu sisi huwa tunamtangaza mtu kama amepotea ndani ya masaa 24. Kwa hiyo mchungaji, rudi nyumbani uje kesho saa 5. Lakini baadaye nikarudi nyumbani, nikaambia watoto wangu msimtafute. Tukaingia kwenye maombi pamoja na mchungaji. Ile fika saa 12 jioni nikapigiwa simu mahali kwamba kuna binti huko amepotea, lakini amekutaja wewe. Kwa ufupi nikaenda kumchukua saa 12 jioni kuelekea saa 1, nikamrudisha nyumbani. Na alisema nilichukuliwa na kina mama wawili walikuwa wananiongoza njia, lakini ghafla mbele ya safari nikawa nimewakosa.
Nikawa nimewakosa, lakini wakawa wamempa kitu fulani, hilizi, imefungwa kwenye vitambaa vyekundu. Sasa akaniambia baada ya kunifahamu, ni wewe baba? Nikasema ndio. Akaniambia nipa kitu hiki hapa, nikamwambia nionyeshe. Akatoa mfukoni mwake, alikuwa amevaa sketi, hilizi na ndani ya vitambaa vyekundu. Kwa hiyo tukamrudisha nyumbani. Kwa hiyo tumeishi katika hali ya mapambano makubwa sana, lakini tulidumu sana kwenye maombi muda wote. Bwana Yesu ametutetea, na binti huyo ametapika vitu vya ajabu sana, vya ajabu sana, vya ajabu sana, karibu ya vitu labda 40 hivi au 30 vilivyotoka tumboni mwake. So ni Mungu ametenda mambo ya ajabu sana, lakini ni kwa sababu ya nguvu ya maombi. Na tuko hapa Mbezi sasa hivi, mimi kama mchungaji kiongozi, maombi yanaendelea, moto ule ule ambao tulikuwa tunao Usoke tunaendelea nao hapa, na tunaendelea kumwona Bwana Yesu akiokoa, Bwana Yesu akiponya na kufanya mambo mengi makubwa sana. Historia fupi ya binti yetu iko hivyo.
Amen. Na wakati tuna msikilizaji na mtazamaji unamsikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Masaga ambavyo anatueleza, tukipata wasaa mzuri, kwa sababu sasa hivi ana muda gani kwenye wokovu tangu mmempata?
Sasa hivi mwezi wa 3 mwaka huu alikuwa anatimiza mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi ni kama mwaka mmoja na miezi mitatu, mitatu minne, yes.
Miezi kama mitatu hivi.
Tutaendelea kufuatilia tu wokovu wake na namna ambavyo atasimama. Baadaye kuna siku ambayo tutakuja kumsikiliza akituambia, akituhadithia, akitufundisha. Lakini ndivyo ambavyo unaona namna ambavyo mtumishi wa Mungu Mchungaji Masaga, baadaye utamsikiza mama mtumishi akija na yeye kutuambia ni nini ambacho alikiona, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kumuona na namna gani ambavyo, kwa sababu ni mama na ndio mwenye maombi sana, na yeye atatuambia namna ambavyo stage zile ambazo amefikia, ameweza kujisimamia kwenye maombi na namna gani wale ndugu wanavyoendelea kumfuatilia na mambo kadha wa kadha kanisani na kijijini kwa ujumla. Natamani nisikie tu hapo, wakati baadaye tutapata mawasiliano yako na tutaendelea na ibada kama kawaida nyingine. Walichukuliaje hili tukio na watu wa kanisani walilionaje na ilikuwaje, yani ule mtazamo, na walikuwa wanamchukuliaje huyu binti
Baada ya kumchukua na kumfanya kama mtoto wetu, baada ya kukaa kama wiki mbili, moja hivi au mbili, aliendelea kuwafahamu watu wengine ambao walikuwa wanashirikiana nao kule Gamboshi.
ambao walikuwa kanisani
No, walikuwa pale mtaani.
pale pale?
Pale pale tulikuwa tunaishi sisi. Akaanza kutuonyesha na majina yao ambayo alikuwa anaitwa kule, sio majina ambayo walikuwa wanaitwa pale kijijini. Kwa hata anatuelekeza wale ambao walikuwa na hisiwa kwamba ni wachawi.
Ni wachawi na wao walikuwa wanamtambua pia.
Ya nadhani walimtambua, ila sisi baada ya kuwatambua wao tukamwambia wewe hakuna haja ya kujidhihirisha kwao. Ya tuliona tumwambia akae na hakuna haja ya kuonekana kwao kwanza kwa sababu za kiusalama nadhani. Kwa hiyo lakini aliwatambua, na sisi tulikuwa tunajua kwamba ni wachawi, lakini hatukujua kwamba alikuwa anatumika Gamboshi au mji wa kichawi. Lakini alipokuja pale yeye akasema yule anaitwa mana fulani kule, anaitwa mana fulani kule. Na hao ndio walikuwa wanajulikana pale ni wachawi. Na
Kanisa lilichukuaje?
kijijini, kanisa kwanza mwanzoni watu waliogopa. Kwa ufupi tu, kijiji kile kilituona sisi ni watu ambao walishindwa kututafsiri kwa kweli. Walikuwa wanamfahamu huyu, hasa wale watu, unajua kuna connection fulani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo naamini walikuwa wanamfahamu huyu kwamba tunaishi na mtu aina gani. Walituogopa sana. Na tulianza kusikia kauli wanasema pale kijijini kwamba sisi ni wachawi sana. Mchungaji ni mchawi sana, hawezi kukaa na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo na pale kanisani kuna baadhi ya watu walikuwa wanamuogopa sana huyu binti. Na tulipata lawama kubwa sana kutoka kwa watu wengine na kwa baadhi ya wachungaji wenzetu. Kwa nini tumeamua kukaa na mtu kama huyo?
Kwa sababu ilihitajika nguvu kubwa sana ya maombi ili kufunguliwa. Na kuna shuhuda ambazo pia tulisikia kwamba wale watu ambao walijaribu kuishi na watu kama hawa, aidha wenyewe walipoteza maisha yao au walipoteza maisha ya watoto wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walituchukulia pale kijijini kwamba sisi ni watu wa ajabu sana, ni wachawi wakubwa sana, kwa sababu hata polisi baada ya mimi kumpeleka huyu binti kwenda kuripoti kwa zile hatua tu za kiusalama kwamba linaweza kutokea jambo lolote. Nikaenda polisi kuripoti, lakini walikataa kukaa na huyu binti. OSD wa wilaya Urambo akasema kama huyu mchungaji anaweza kukaa na mtu wa design hiyo, mwachieni akae naye, lakini sisi hatuwezi. Kwa hiyo mpaka tunahama kule, kijiji kinachukulia kwamba sisi ni wachawi wakubwa kwa sababu ya aina ya mtu ambaye tumeamua kuishi naye na kumfanyia ukombozi kwa njia ya maombi. Ndio.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, asante sana mtumishi. Tutarudi kwa ajili ya kujua zaidi, lakini nimkaribishe mama mtumishi hapa naye tuzungumze naye mawili matatu. Umeweza kusikiliza na nimekwambia leo natamani ujue ile nguvu ya Mungu na udhihirisho wa Mungu katika maisha ambayo tunakuwa nayo. Nimekwambia mwanzo kabisa kwamba ukisikia mtu anaomba, ukisikia mtu anaangusha ngome, hatupigi tu, hatupigi hewa. Kuna ngumi zinawapata na wale watu ambao wanapata wanajidhihirisha. Na hiki ndio kitu ambacho mtumishi wa Mungu ambacho ametudhihirishia. Na baadaye mtumishi wa Mungu atatuambia wakati wakiomba naye huyu dada kuna mambo ambayo ametuambia. Alishawahi kufika kwa nabii mmoja, nabii fulani hivi mkubwa sana, na yuko hapa hapa Dar es Salaam, mkubwa mno, na akatambulishwa pale kama ndugu, na yule nabii akapewa masharti ya huyu dada kutokula chakula chochote zaidi ya damu za watu. Na yule nabii ndiye aliyekuwa anamhudumia kwa ajili ya damu za watu. Najua kuna mambo mengi sana na yote haya yanajifunua ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mama mchungaji, habari ya uzima? Majina yako ni mama mchungaji nani?
Mimi naitwa Sabina.
Ukiwa unatazama huko mbele.
Naitwa Sabina Emmanuel Masaga.
Sabina Emmanuel Masaga. Ndio. Mchungaji Masaga ametupitisha kujua namna ambavyo tumeweza kumpata binti hapa. Tumuite Haleluya ili tusitaje tu binti, na namna ambavyo imepita, na wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumuona. Hebu tupitishe kwenye ile picha na namna ambavyo stage za maombi wakati tuko ukingoni hapa.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama kawaida. Of course ule mji wa Usoke ni mji ambao wa Kiislamu, asilimia 99 ni Waislamu. Sasa ikifika Ijumaa ni mji ambao umekaa, yani kila sehemu watu ni mashungi, tulishazoea kuwaona machoni mwao kwamba lazima wanatoka msikitini. Sasa mimi ilikuwa ni kawaida yangu nawahi kanisani, ilikuwa kama kwenye saa 8 hivi. Sasa na muda ule wa saa 8 ndo wanatoka wao msikitini. Sasa mimi nimekuja, nilikuwa kwenye saa 8, kwanza nilikuwa nataka niwahi saa 7. Sasa nikasema kwa sababu kuna mtoto wangu wa shule anakuja, nikasema ngoja nimsubiri yeye niondoke. Sasa inawezekana mpango wa Mungu nikutane na huyu binti. Kwa hiyo nikawa nimemsubiria. Sasa kumsubiria naye akashindwa sasa kurudi muda ule, nikasema ngoja niondoke. Sasa wakati nakuja kanisani nikamkuta huyu bibi karibu na mwembe hapo karibu na kanisani. Sasa amevaa hiyo ushungi wake, hijabu, kila kitu. Sasa mimi nikajua kwa sababu hapo kanisa ni karibu na barabara inatoka zahanati, kituo cha afya cha pale Usoke. Kwa hiyo watu wengi wanapita. Sasa nikajua labda amesimama pale na ana mfuko, labda anamsubiria mtu anatoka hospitali. Na sikuwa na tatizo kwa sababu alivaa na lile hijabu. Nikajua labda ni kawaida watu wa kule.
Mavazi yake yalikuwa ni amevaa hijabu.
Hijabu, alivaa hijabu, ehe. Sasa nimefika pale akaniamkia, nikapita hivi akaniamkia. Alivyoniamkia mimi nikapita zangu, nimeenda ninafungua kanisa. Sasa katika wakati nafungua kanisa akaniita mama njoo. Nikamwambia njoo wewe. Sasa wakati anakuja akawa anagoma, nikamwambia wewe njoo. Akaja paka pale. Akaja pale akaniuliza, mama huku muona mama mkubwa? Nikamwambia mama mkubwa gani? Huku ulikotokea amepitia huku.
Sasa anajaribu, nikamwambia mimi sijamuona, usiona nilipotokea, hujui nyumba gani hapa alipoingilia? Akasema ametokea je, wewe hujawaona? Nikamwambia sijaona. Sasa katika kusema nikaona ile hali sasa, Mungu waga ananipaga vitu fulani mafunuo. Nikamwambia wewe mchawi? Akasema eh, huko anaogopa sasa, anatetemeka hapo. Nikamwambia mchawi eh. Kwa hiyo Dalili aliyokuwa nayo, of course, unajua mtu ukikaa kwenye maombi kuna viashiria fulani Mungu anakuonyesha, unaona huyu mtu sio wa kawaida.
Uliona dalili gani yani?
Kwa hiyo nikamwambia wewe mchawi? Akasema eh, ni mchawi. Kwa hiyo mlikuja hapa, tulikuja na mama mkubwa. Kwa hiyo alifanya nini? Mlikuwa katika, ameondoka kwa mazingira gani? Akasema kaondoka na ungo. Nikamwambia hebu ingia kanisani, ndo nikamuingiza kanisani. Nikaanza kumuhoji, bahati nzuri mchungaji naye akaja. Alikuwa na mambo yake, nikamwambia usiondoke, njoo. Ndo akaja, tukaanza kumuhoji na mchungaji. Ukamwambia sasa hebu vua, ndo tukamwambia vua ile hijabu. Kavua hijabu, hatujawahi kuona hizo elizi. Sisi wenyewe mpaka tuliogopa.
Na kwa zilikuwa ndani ya ile hijabu.
Akavua hivi sasa mashanga huku kote huku mashanga, yani alikuwa anatisha kwa mtu kabisa, kama huna roho ya Mungu huwezi kukaa na mtu kama huyo. Vitu vikorokoro vingi vya ajabu ndo kwanza yani toka kuumba ulimwengu mimi ndo nilikutana navyo, ingawa tulikuwa mtu unasikia uchawi uchawi, lakini ndo tukauona uhalisia wake. Kwa hiyo tukamwambia kwa hivi ndo nini, akanatuelekeza na huku madawa ndo akatuonyesha haya, mimi nilikuwa hili, akatuelekeza kwamba hili hapa nilikuwa najizilisha, nikipaka hii dawa najizilisha, na hii hapa nikipaka nakuwa napotea sionekani. Kwa hiyo muda huu ambao mama mkubwa aliniacha pale nilikuwa sionekani, waliniambia nikae hapo kwenye mwembe. Na mama mkubwa pia hakuacha nini, hakujua kama hapa kuna kanisa, na laiti angejua kwa sababu alivyoingia hata kanisani alikuwa anashangaa. Naambia unashangaa nini? Akasema sijawahi kuona kitu kama hichi. Nikamwambia wewe kaa. Sasa zile ni nguvu zile za connection sasa zilizokuwepo za kichawi. Kwa hiyo mimi nikamwambia wewe kaa. Akakaa pale. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, usiwe na woga, nikamtuliza pale. Kwa hiyo sasa ndo baadaye ndo mchungaji akija tukatuna moji, ndo akaonyesha ile nani sasa ile la kupiga lile. Akisema nikibonyeza hapa hapa unakuwa wana chale kwenye mkono. Akasema nikibonyeza hapa nikipiga na hii. Kwa hiyo mimi nasikia mahusiano wako sehemu gani? Isa kila nikipiga mahusiano yamekata. Tukamwambia hebu jaribu kupiga, bonyeza hiyo simu alafu upige tuone kama kuna mawasiliano. Akawa amebonyeza hakuna. Tukamwambia hamna mawasiliano, akasema hamna mawasiliano. Tukamwambia sasa wewe unaonaje? Ndo tukaanza kumshuhudia. Yesu ulishawahi kumjua, kumsikia? Akasema mimi sijawahi kumsikia, ndo nani? Tukajaribu kumwambia, baadaye akatuelewa. Akasema kweli kule sisi tulikuwa tunamuita Bwana Mkubwa, hauruhusiwi kumuita jina hilo kama la Yesu. Kwa hiyo tunamuita Bwana Mkubwa. Nikamwambia sasa uko tayari kuokoka? Akasema mimi niko tayari. Ndo mchungaji nikamwambia mchungaji atoke nje, ndo kwenda kumvua vitu vile alivyokuwa navyo vyote, tukakatakata zile ushanga, tukakusanya. Na akasema walitoka kwenye kikao hiyo saa 7 mchana, walileta mafuta ya upako pale Usoke. Kwa hiyo mamake mkubwa na mwenzie ndo walimwacha pale, walikuwa wamepeleka lita 10 ya mafuta ya upako.
Ilikuwa amesema ni lita 40.
Lita 10.
10.
10.
10, eh?
Lita 10 ya mafuta ya upako. Kwa hiyo walikuwa wanapeleka sehemu, kwa hiyo walimwacha pale. Kwa hiyo ndo tukamwambia kwa hiyo mafuta ya upako na nini, ndo akatueleza na sababu nyingine atakuja ashuhudie mwenyewe zinatengenezwaje, alishatuambia kule vikoje.
Wakati kwa sababu leo hatutapata fursa ya kumwambia na kuzungumza naye, ali wagusia kwamba mafuta ya upako yanatengenezwa vipi na yanapelekwa kwa kina nani?
Mafuta ya upako wenyewe wanapeleka kwa hao manabii na alitutajia, na katika wao kuleta kule kuna wengine pia walikuja Dar es Salaam wakaleta kwa nabii wengine kama wawili, waligawanyika. Kwa hiyo wao ndo wakaleta kule, na maana kule walikuwa wanaleta kwa waganga wa kienyeji.
Kwa yanatoka Gambo.
Gambosh. Kule walileta kwa waganga wa kienyeji ambao walikuwepo pale sasa Usoke, ambapo kule wanaita mafuta ya nguvu za giza.
Na yanatengenezwaje alisema?
Ni ngumu kusema.
Ni hivyo hivyo kwa sababu sio wewe, ni yeye alikushirikisha vipi?
Yeye alisema mafuta upako yanatengenezwa kuchukua yani sehemu za siri za mwanamke na mwanaume, zinachukua zinaokwa, zinawekwa kwenye nyavu. Zikishawekwa kwenye nyavu, mafuta yale yakitoka ndo yanadondokea sehemu huko, wanayachuja, Alafu ndo anakuwa mafuta ya upako ya nguvu za giza
Ambayo sasa yanapelekwa kwa manabii na waganga.
yanaenda kwa manabii, kwa waganga ndo anatumia hayo hayo.
Sasa kiroho chake kwa muda huu ambao wewe tangu umemuona, na mwezi wa 3 alifikisha mwaka mmoja, na sasa hivi tuko mwezi wa 7, ni kama miezi 4 tena imepita, mwaka mmoja na miezi 4. Kiroho chake na namna ambavyo ulimuona mara ya kwanza na mara hii sasa anaendelea vipi?
Kwa kweli ilikuwa kazi ngumu kama mchungaji alivyoelezea, kukaa na mtu wa design. Kwanza mimi kanisani walikuwa wananiogopa washirika. Wanasema mchungaji anawezaje kukaa na mtu wa namna hiyo? Kwa sababu waliona vile vitu siku hiyo tunachoma moto. Alafu bado nakaa naye. Alafu bado mashambulizi yalikuwepo wanakuja. Ilifikia kipindi mpaka Mungu alikuwa anaonyesha wanakuja na nyungu usiku, naona wanatua. Na wanaongea na viongea kama na wewe nasikia sauti. Wanasema usipomwachia huyo mtoto tutachukua watoto wako.
Wanakuambia.
Wanasema kabisa, anawasikia kwa sauti. Kwa hiyo alikuwa mapambano makubwa, ilikuwa sio madogo kiasi kwamba tunaweza tungasema tumwachie aende. Kweli ilikuwa na hofu, lakini nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alisema wao watu, Mungu alikuwa anasema na mimi nimemleta kwenu kwa ajili ya kumfungua huyu, kwa sababu Mungu alinipa andiko akasema hao watu watafunguliwa na nani kama sio nyinyi kanisa. Kwa hiyo nikawa naendelea na huo moyo, tunatiana moyo na mchungaji na maombi. Kwa kweli tulikuwa tulali usiku na mchana kwa ajili yake, kwa ajili ya kumlinda yeye mwenyewe na kulinda watoto pia, na Yesu pia alikuwa anahusika. Asilimia kubwa tunajua ni Yesu ndio alitutetea, kwa sababu wale walikuwa wanapigwa, na nilikuwa naona hata kipindi kile sometimes unaweza ukalala unaona yale mapambano jinsi Mungu anavyoachilia na malaika wa Mungu wanakuja jinsi wanavyotutetea. Kwa hiyo haukuwa mkono wetu, ulikuwa ni mkono wa Mungu alihusika. Huyu binti kumtoa kule ulikuwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo kumleta, na aliona njia sahihi ilikuwa ni hapo. Na yeye mwenyewe pia alishuhudia baadaye kwamba Yesu alishamtokea Gamboshi karibu mara mbili au mara tatu. Alikuwa katika wenzio akitoka kule, maana ni mji ambao hauonekani, unaingia kwa dawa. Kwa hiyo walikuwa wanaenda milimani kutafuta labda matunda, wanaenda kutafuta vitu vyao wenyewe, sijui dawa, labda wanapanda panda miti. Anasema Yesu alishawahi kumtokea mtu mwenye mwanga mkali, akawa amemtokea, amwambia utanitumikia baadaye, akawa wanakimbia. Kwa hiyo akirudi kule, akienda kwa bibi yake, kwa sababu bibi yake anajua ukweli ni nguvu ya nani. Akifika pale akamwambia nimetokea na mtu kama huyu. Sasa yule bibi yake analalamika, huyu bwana mkubwa anataka kuniharibia kazi. Anachukua anasema, anammwagia midawa, anamsaulisha, anamwambia nenda kalale, anasema hapo muda kitamu, yani nikishamka tu nishasahau kila kitu. Kwa hiyo lakini Yesu alishamtokea kule Gamboshi. Na ushuhuda mwingine ni kwamba alitoka, anasema walienda pia walikamatwa kwenye mkutano semina ya Mwakasege Dodoma, walienda kumloga Mwakasege. Kwa hiyo wanasema bibi yake alienda kumloga, alivyomloga akakamatwa. Alivyokamatwa kwenye ile semina, ilikuwa miaka mingi nasikia iliyopita, hawa wakapigiwa simu kwamba kule kashakamatwa na signal zao. Kwa hiyo wakaangalia kule kwenye channel zao wakaona amekamatwa. Kwa hiyo wakatoka wao wengi kule Gamboshi kuja kumsaidia pale kumtoa pale. Sasa walipofika pale naye Mungu akamuonesha, anasema Mwakasege kama Mungu alisema na wengine waliokuwepo wote naomba wote waje. Anasema tukatolewa, tulikuwa kule mbali, lakini ile nguvu ya Mungu ikaja ikatulia ikafika paka pale, tukatolewa wote wakashikia tuko hapo. Kwa hiyo anasema baadaye hapo kutoka, na hili nalishuhudia kwa sababu tunaweza tukawasali na wengine kumbe ni wachawi. Sasa kilichotokea hao baada ya kukamatwa kwa sasa sijui wakaombewa, wakaambiwa sasa mtumishi yule akaambia hao waendeleeni kuwaombea. Kumbe akatokea mwingine ni anaonekana ni mpendwa, kumbe ni mchawi. Akasema hao mimi nawajua, nipeni niondoke nao, kesho nitawaleta tena kwenye mkutano. Kumbe alikuwa mchawi mwenzao. Wakatoka nje ya kile kiwanja, baadaye wakaenda akasema akawanasua kwa njia hiyo, ndo wakarudi Gamboshi wakiwa hoi, yani wako hoi tabani. Kwa hiyo sasa naishi tukajifunza somo kwamba tunaweza tukasali na wachawi ndani ya makanisa wanakuwepo. Kwa hiyo huyu ndo walicho
Na hii mimi nimepata somo pia kwamba tusiamini tunapokuwa tunaomba mtu anasema nipeni nikabidhi, sio kila mtu akumkabidhi.
mtu yote anakuja
Okay.
Kwa hiyo ndo wakatoka hapo, ndo wakafika kule, ndo wakaanza madawa. Bibi yake aliumwa, wote walikuwa hoi kwa sababu ya ile nguvu za Mungu ilikuwepo mahali pale. Lakini huyu Mwakasege alimtolea nabii akasema, wewe utakuja kumtumikia wewe mtumishi wa Mungu, utakuja kumtumikia Yesu. Akaambia ni mtumishi wa Mungu, lakini mwenzie alibaki, na ndio mpaka leo anasema yupo kwa Mwakasege anaishi naye, ila yeye ndo siku ile akawa ameondoka na huyo Akawa ameondoka yeye, walimwachia katika zile njia za kutatanisha ndo akaondoka naye, lakini yule mmoja alibaki. Kwa hiyo bado Mwakasege aliendelea kumlea. Kwa hiyo yeye ndo akawa amenani. Kwa hiyo sasa ile tukajifunza kumbe Mungu anaweza mambo yote, hata kama mtu hatuna kitu kingine cha kujua, hata kama mchawi atafanya vitu vyake, tuna uwezo wa kuona, tuna macho mengine ya kuona zaidi ya hapo kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo binti huyu anaendelea vizuri, ingawa mwanzo tulipata shida, alikuwa msukule, yani anabadilika msukule kabisa, haongei, akili zote zimeruka, yani mnakuwa wakushika ni kulinda kila siku. Kwa hiyo tukawa naendelea na maombi ya kumfungua kila siku, maombi si masaa matatu manne, yani mpaka anahakikisha anafunguka. Siku nyingine vikitoka hivyo vitu kama mchungaji alivyosema, hawezi kutembea, anatambaa, yani anatambaa, aende chooni anatambaa, anafanya sasa mwezi, inabidi mumuombee mpaka anasimama, hata kama unatumia masaa 6. Kwa hiyo ndo kazi tulikuwa tunaifanya mpaka tunahakikisha anatembea. Kwa hiyo ndo tumekaa naye na akili zote zilikuwa zinatolewa na wale, of course walikuwa wanamfuatilia kwa sababu wa kumuondoa, wamesema tunampa kumfanya kuwa chizi ili tunani, kwa sababu tumechoka kukose yote. Kwa sababu nyewe mmemchukua, mkujua nyewe mlichukua mtu ana aina gani. Huyu ni mtu muhimu sana kwetu. Na alikuwa ana ndoa, yani shuhuda ni mrefu kwa kweli. Huyu alikuwa ana ndoa, alikuwa anatakiwa mwaka huu aolewe na shetani, apelekwe kuzimu.
Akaolewe na shetani.
Akaolewe na shetani, Lucifer.
Mtazamaji na msikilizaji, mimi natamani jambo moja, na hili nimelipata sasa hivi. Kwa takriban muda wote huu nilikuwa najiuliza kama umeweza kukaa naye muda wote. Ndio, of course ni watumishi wa Mungu. Financial mlikuwa mkifanyaje hapa? Nimeguswa hili swala kidogo. Mlikuwa mnafanyaje kiuchumi kwa sababu ni familia na mtu ameongezeka na anayetakiwa kuangaliwa. Ulikuwa unafanyaje kuhusu kazi zako na mambo mengine? Na wewe ni mama wa familia mbili, familia ya kanisa na familia ya nyumbani. Baba ni mtumishi, pengine kulikuwa na kazi zako nyingine ambazo zimeathiriwa na ulikuwa unafanyaje pia? Nimepata hili swali kuuliza na kujua pia.
Kwa sababu Mungu ametuita kwa ajili ya kazi ya huduma. Kitu ambacho naweza nikakiongelea sitaki ni ushuhuda ambao Mungu alini. Kwa hiyo mimi nimekaa kwa ajili ya maombi. Kuna kitu kilitokea, Mungu alisema na mimi, kwa hiyo anahitaji tu nikae hekaluni, sitajiwi hata kama kuna kazi nyingine nafanya, lakini kikubwa Mungu aliniambia nirudi tu hekaluni nifanye kazi ya Mungu, na ndio maana kule nilijikita na kuomba. Nilikuwa kweli naomba masaa yote. Na kweli kuwasilika kupo, kwa sababu huyu ilibidi sasa nimpende sana kuliko watoto wangu, ili asije akasikia, kwa sababu yeye hana wazazi na ajue. Na mengine niliasika kutoka watoto wangu wakawa wanalalamika sometimes, unampenda sana, unampendelea yeye, umpendelea. Nikamwambia mimi najua kitu ambacho alipotoka, na huyu anahitaji upendo wa Kristo aonyeshwe, na hana baba hana mama. Kwa hiyo anahitaji ule upendo wa baba na mama uone, kwa sababu hata yule alikuwa anamlea kule, of course alikuwa ni bibi yake, alikuwa anamlea kichawi na alikuwa anamlea kikatili, akikuhadisia hapa yani uwezi unaweza usilale. Kwa sababu siku hiyo aliponielezea mimi sikulala, nikasema kuna watu wana mateso namna hiyo, gamboshi hakuna la. Yani mtu ukisikia gamboshi hakuna la, mateso, hamna kulala usiku wala mchana, yani kule ni kazi. Kwa hiyo akikuhadisia ile uchungu niliupata sana. Akaniambia pia kuna watoto wadogo, anakuwa anamuelezea kama mtoto wangu mmoja kimoja kipo cha miaka 5, ananiambia kama hichi vinakaa usiku, saa ingine tunakaa tu hamna kulala, vitoto vinapigwa baridi, kule hakuna nguo, vitoto vinapigwa baridi. Sasa mimi nikawa nasikia yani uchungu kweli, nililia, nikasema kumbe ndo maisha. Anasema ndo maisha hayo. Kwa hiyo hata alivyokuja huku duniani ndo mara ya kwanza kulala, na sisi tulikuwa tunamwachia tu kulala, anaweza kalala kuanzia hata masaa 5, unamwambia mwacheni alale, kwa sababu kule alikuwa alale mchana analala, tunamwambia mwacheni apumzike.
Sawa.
Kwa hiyo tulifanya kazi ni hiyo. Kwa hiyo haikuathirika chochote, na Mungu ametubariki, tukaendelea kumlea, tunamtunza na mpaka leo anapata mahitaji yake yote, na Yesu anatuongeza, anatuzidisha. Familia ilikuwa imeongezeka na vipato kinaongezeka.
Amen.
Kwa hiyo hiyo haina tatizo, tunajua kwa sababu Mungu wetu anaweza. Kwa sababu alijua anamleta kwetu, tunajua hata ile nani yake Nini portion, budget yake anayo.
Maji. Amen. Na kwa kumalizia hapa, ili umezungumza jambo zito sana kwamba kwa hiyo mwaka huu ndio alikuwa anatakiwa kwenda kufunga ndoa na Lucifer na Mungu akamtoa katika hiyo. Maana yake ni mipango mizito. Kama wazee kule wameshakula mahari ya Lucifer, na maana lazima wapambane kuirejesha ile mahari. Nadhani mtazamaji na msikilizaji, tukipata muda sasa na akisimama vizuri kiroho, tumemwacha kuzungumza naye, kwa sababu mimi nimevutiwa na ile namna ambavyo watumishi waliweza kufanya na kuweza kumpata. Hii ikiwa ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu katika maisha yetu sisi wanadamu, nimekwambia, na tuweze kuona story ya watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaposema, anapofanya hivi, huu ni moyo mkuu. Naamini kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna mitume na manabii wa kweli wanaposikiliza sasa hivi wanasema, kwa kweli hata kama ningekuwa ni mimi sidhani kama ningemlea hivi. Najua na unapata kitu kutoka kwa mama mchungaji. Hakuna ndugu yake yeyote ambaye alikuja kimwili, yani ambaye sasa kujidhihirisha hivi na anamtafuta na yeye majina yake hakuyataja?
Ilitokea mara kwanza kipindi tumemshika pale Usoke, sasa tumekaa naye ilikuwa kama wiki 3. Wiki ile ile, wiki ya pili yake, sasa ilikuwa Ijumaa, sasa wiki ya pili yake mama yake mkubwa ambaye sasa alikuwa analalamika mchawi akawa ameenda Usoke, kwa sababu kule wana kawaida msikitini wanatangaza kwamba kama kuna kitu kimetokea, mtu kaibiwa kafanya nini. Kwa hiyo akatoa tangazo ya kwamba kuna mtoto amepotea wa umri huu, akataja vile vile. Sasa cha kushangaza, wakati wanatangaza lile tangazo, upepo mkubwa ulikuja, na mimi nikawa nahisi sasa, kwa sababu nilikuwa nasikia bado niko nyumbani sijaenda kanisani. Ilikuwa kama kwenye saa 7 wamemaliza nani zao kwa nani kuswali kule. Hasa ikaja upepo mkubwa ukaipushi ile sauti hata ilikopotelea. Kwa hiyo hata mimi pale tuna karibu na msikiti sikuisikia, yani Mungu aliipeperusha. Na baada ile tangazo kuisha na upepo ukakatikia hapo. Kwa hiyo akasema mama, unaona? Nikamwambia usiogope, maadamu kwa sababu mchungaji tulishamwambia aende kituo cha polisi. Alienda kwa mkuu wa kituo, mkuu wa kituo akasema hii kesi ngumu, akamuunganisha kwa OCD wa Urambo. OCD wa Urambo akaongea naye kwenye simu, akasema basi itabidi ukae naye. Maana yake ilikuwa kitu cha ajabu, hata maskari wenyewe walikataa, waliogopa. Wakasema hatujawahi kusikia, tulikuwa tunasikia kwa vyombo vya habari, leo ndo tunaona live. Kwa hiyo mchungaji unakaa na mtu kama huyu, yani wanashangaa. Kwa hiyo hata nikitembea naye mimi wananishangaa, mtu mchawi, mchungaji anaenda naye anarudi naye, ni mtu ni mchawi. Kwa hiyo wakaja baadaye hivyo kwenda wakaondoka kwa mazingira hayo. Sasa wakati tunamwombea pia akajizirisha. Amekuja sasa, kuna mchawi maarufu pale Usoke anajulikana, sitamtaja jina. Akasema, akapanda kuviewe, akasema sisi tuna picha yake. Na kama tuna picha yake nyinyi tunamkazania kukaa naye, sisi tunaipeleka polisi tuone nyinyi na nyie kati yenu na sisi nani mwenye ushahidi. Na kweli huyu wakati amerudi kwenye kari yake, nikamwambia mna picha, akasema kweli iko pale Gamboshi pale nyumbani ipo picha yangu. Kwa hiyo ina maana walileta ili wapeleke kwa polisi wajue wapate uhalali kwamba ni nani, ni kumkamata wamchukue. Nikamwambia wewe unasemaje? Akasema mimi nitawakana kwa sababu mimi mwenyewe walinichukua, walinihadithia miaka 2, sio wazazi wangu, mimi nitakaaje kule? Hawezi kunilazimisha. Kwa hiyo nikamwambia wewe utakachokikiri ndio hicho utakachokipata. Akasema mimi niko tayari kumtumikia Yesu.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, umeweza kusikia. Asante sana mama. Na tukipata wasaa mwingine mzuri tutakuja kuweza kusikiliza mengi zaidi, lakini sasa tumalizie na mtumishi wa Mungu hapa, Mchungaji Masaga, na tupatie namba kwa jambo lolote, kwa mawasiliano, kama kuna kitu chochote, basi namba ya mtumishi wa Mungu itakuwa hapo. Lakini hii si mwisho, tutaendelea tena na tena na tena, na tutaendelea kusikiliza mambo mengi, na baadaye tutapata nafasi ya kumsikiliza yeye mwenyewe. Mimi namuita Haleluya, tutamsikiliza Haleluya kwa sababu majina tutataja hapa na nini, lakini tutapata nafasi nyingine ya kuweza kumsikiliza na kujua yeye mwenyewe atatuambia kuanzia miaka 2 aliyokaa kule Gambosh mpaka alipotoka, yani takriban miaka 20, safari ya miaka 20 Gambosh.
Na nini ambacho aliweza kujifunza. Nimekwambia hapa hapa Dar es Salaam hapa tulipo, alikuja kwa mtume mmoja mkubwa na maarufu hapa, akakaa kule na akionekana hivi, watu ambao waliwahi kwenda kufika kwenye hizo ibada za mtume watamfahamu na watajua ni nani, na kweli alikuwepo, na chakula chake pale kilikuwa ni damu. Kuna kisa kingine ambacho aliwahi kupanda bodaboda ikamsogeza mahali, jamaa bodaboda akashangaa pale, akamwambia tumefika, akapotelea pale, na vitu vingi sana. Mtumishi wa Mungu, wakati tunamalizia hapa, yapo mambo mengi sana kwa ajili ya kujua, kwa ajili ya haleluya.
Mengi sana, mengi sana.
Mtu anayehitaji kukupata na kulipata hili kanisa ana kwa Dar es Salaam hapa, yupo hapa, anatamani kufunguliwa, anatamani kuomba pamoja nanyi, anatamani kusupport, anatamani kuabudu pamoja nanyi, anafikaje hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mahali tulipo sasa hivi ni inafikia kiurahisi tu. Unapotokea popote Dar es Salaam, njoo panda magari ya kuja Mbezi Luis. Ukifika Mbezi au tuseme Mbezi mwisho, ukishuka Mbezi mwisho, labda stendi ya Malamba Mawili tunasema, unavuka upande wa pili kuja kwenye jengo la Magufuli la kukatisha tiketi mabasi yaendao mikoani. Lakini tupo karibu na msikiti, kuna msikiti mdogo hapa Mbezi, si tumepakana nao, ni umbali labda wa nusu kiwanja cha mpira wa miguu, hatuko mbali sana. Kwa hiyo tunafika kiurahisi, au ukifika tu Mbezi mwisho, namba zangu za simu nitazitaja hapo, ukinipigia simu ni muda wa dakika 5 umefika kanisani. Lakini ni maeneo ni karibu na jengo la kukatia tiketi la Magufuli. Magufuli basi terminal. Yeah. Kwa hiyo tuko maeneo haya, njia ambayo mabasi yanatokea, mlango wa kutokea mabasi yanapoelekea mikoani, tuko karibu kabisa na lakini pia sehemu hii kuna soko.
Njia ambayo mabasi yanatokea yanatoka.
Soko anasema soko dogo. Hapo kwenye soko dogo sio mbali sana na kanisa letu lilipo. Kwa ni mahali panapofikika kwa urahisi. Asante sana.
Namba yako ya simu,
Na namba zangu za simu ni 0772 521 505, 0772 521 505, na namba nyingine ni 0688 521 505, 0688 521 505. Na Mungu awabariki sana. Tunaendelea na huduma hapa kanisani, huduma za maombi na maombezi. Nachukua nafasi hii pia kabla sijaondoka, niwakaribishe watu wote wenye mahitaji mbalimbali.
ratiba zenu ziko vipi za ibada?
Ratiba zetu za ibada kila siku asubuhi tuna morning glory kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini pia tuna maombi siku ya Jumanne jioni, na siku ya Jumatano ni mafundisho ya Biblia, na siku ya Alhamisi ni siku ya mazoezi ya kwaya. Siku ya Ijumaa ni siku ya maombi na maombezi, na usiku wake ni mkesha. Kwa hiyo tunafanya mkesha Ijumaa hiyo, lakini jioni yake tunafanya na ibada ya maombi na maombezi, na Jumapili ni ibada ya watu wote ambayo tunaita ni ibada ya watu kufunguliwa. Na mwaka huu kwenye kanisa letu tumeuita au tunaweza kusema kauli mbiu ya mwaka huu ni mwaka wa uamsho, miujiza na maongezeko. Tunakiri hayo na tunaamini kabla mwaka huu haujaisha, hiyo kauli mbiu yetu itakuwa imetimia. Ni mwaka wa uamsho, miujiza na maongezeko. Karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, tunaishia hapa, si kwa umuhimu, lakini inatubidi tuishie hapa, maana tunayo ratiba nyingine ya ibada, tunabidi tuishie hapa, lakini tutapata muda mzuri sana na baadaye tutafuatilia maendeleo ya kiroho ya mtumishi wa Mungu, na baada ya hapo basi tutakuja na ushuhuda wake, safari ya miaka 20 Gambosh na mpaka kuja kuwa mtumishi wa Mungu, nini ambacho kipo na namna gani. Lakini cha kushangaza zaidi ni kuikimbia ndoa Ya Lucifer. Yaani wachawi wanamfuatilia kwa nguvu kubwa. Ukipata nafasi muombee. Ukipata nafasi waone watumishi wa Mungu, watie moyo. Tuma sadaka yako, waendelee kupaza sauti kwa Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Nafsi moja ikiokoka mbinguni ni shangwe kubwa sana, na sisi tunamshangilia Mungu. Na mimi leo nimekuletea haya kwa sababu natamani usikie ambavyo tunashangilia kama Promover TV, na hii ndio jambo letu kubwa, shauku yetu ya moyo, kwamba nafsi moja inapookoka sisi tunapata baraka kubwa, tunafurahi sana. Na hii ni nafsi kubwa ambayo, hemu imagine, ni mtu katika mwili anaenda kufunga ndoa na Lucifer, shetani, kuzimu aliyefungwa kule, kuwa mke wake. Watoto watakaozaliwa si wataua watoto wetu, si watatesa kizazi hiki, si watalitesa kanisa. Leo nafsi hii imefunguliwa kutoka kwa watumishi wa Mungu, na Bwana amewakabidhi na amewapa neema kubwa ya kufungua watu mbalimbali. Na leo tunaona neema hii ambavyo ikifanya kazi, na haya yote yameweza kutimia. Nyakati na muda utakapofika, tutakuletea ushuhuda huu kwa kina na kwa ukubwa zaidi, na utapata maswali ya kumuuliza namna gani wakifanya kazi na namna gani ambavyo anaujua ufalme wa Mungu. Mimi naitwa Eric Audax, mtumishi wa Mungu. Tamka neno wakati tunafunga, neno la baraka kwa ajili ya kila mmoja anayetutazama.
Mungu awabariki sana. Naomba ni mshukuru Mungu kwa ufupi kwa ajili yako wewe mtazamaji na ambaye umetufuatilia kipindi chote hichi ambayo tumekuwa hewani. Naomba Mungu aingilie kati maisha yako. Naomba niombe tu kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kila mtu ambaye ameweza kutufuatilia muda huu, kipindi chote ambacho tumekuwa hewani. Tumesimulia mambo mengi, sio kwa urefu wake na kwa ukamilifu wake, lakini angalau kwa ufupi na kwa uchache, kwa habari ushuhuda na mtumishi wa Mungu ambaye tunaye nyumbani kwetu. Katika jina la Yesu, naomba neema juu ya kila mmoja ambaye amesikiliza ushuhuda huu kwa ufupi. Endelea kuimarisha imani yake ndani yake. Amini ya kwamba Yesu unaweza kuyafanya mambo makubwa sana ambayo yamewashinda wafalme wenye mamlaka wakubwa wa dunia hii pamoja na watu wengine wakubwa. Kwako yote yanawezekana. Naomba neema juu ya watoto wako na kila mmoja ambaye ametufuatilia jioni ya leo. Wote na wakabidhi mkononi mwako, na naomba ulinzi wako juu yao, ukawalinde, ukawapiganie katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Endelea kuifuatilia Promover TV. Kama hujasubscribe, subscribe Promover TV. Kuna habari nyingi sana na kuna vipindi vingi sana. Mawasiliano yetu na jambo lolote kutuwezesha kufanya sadaka yako kwa ajili ya Promover TV na kuendelea kutumika inapita hapo. Ubarikiwe.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi.
Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.